Tukuyu Spring Water ni maji halisi yenye ladha murua yanayotiririka kutoka kwenye chemchem za safu za Mlima Rungwe. Ni maji yaliyoandaliwa na kuhifadhiwa kwa ubora wa hali ya juu. Yanapatikana kwa ujazo tofauti kwenye vifungashio madhubuti na kusafirishwa kwa watumiaji wote nchini. Kiwanda kipo kijiji cha Kibisi, kata ya Katumba, Tukuyu, pembezoni mwa safu za Mlima Rungwe, wilayani Rungwe, mkoani Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0685 515 332, kwa barua pepe info@tukuyusprings.co.tz au kwa tovuti www.tukuyusprings.co.tz na kwa sanduku la posta 430 Tukuyu Rungwe Mbeya. Tukuyu Springs Water ni tulizo halisi la kiu yako.
Maji safi ya kunywa ya chemchem toka mlima Rungwe.
Serikali yetu ya awamu ya sita imeleta mapinduzi ya kweli, wote tunashuhudia maendeleo makubwa, nchi yetu kuwa uchumi wa kati, michezo na sanaa na taaluma kwa maendeleo ya uchumi wa viwanda, michezo na sanaa na taaluma kwa maendeleo ya uchumi wa viwanda. Elimu, afya, umeme, maji, ndege na viwanda, Tanzania inasonga mbele. Nidhamu, uadilifu, pia uchapaji kazi, uchumi wetu kuwa wakati, michezo na sanaa na taaluma kwa maendeleo ya uchumi wa viwanda, michezo na sanaa na taaluma kwa maendeleo ya uchumi wa viwanda.
Jumla ya wanamichezo 100 na walimu 10 wamechaguliwa kuunda timu ya shule za msingi UMISHUMTA jiji la Mbeya katika michezo mbalimbali kuwakilisha katika fainali ya mkoa itakayofanyika shule ya sekondari Iyunga. Mchujo wa kuwapata wanamichezo hao umefanyika katika shule ya St Mary's Forest mpya jijini Mbeya na kuhudhuriwa na kaimu mkurugenzi jiji la Mbeya Eric Mvati ambaye amepata fursa ya kutoa neno.
Awali ya yote niwapongeze wote walioshiriki katika mashindano haya. Lakini pia niwapongeze sana wale wote walioandaa pamoja na kusimamia na kuratibu zoezi zima mpaka hivi leo ambapo tumefikia tamati. Hongereni sana na poleni sana. Lakini pia niwapongeze wale wote ambao wamechaguliwa kwa ajili ya kuwakilisha timu ambayo inawakilisha jiji letu itakayoenda kupambana na wenzetu kutoka halmashauri zingine. Nawapongeza sana, na nimeambiwa uchaguzi huu umefanyika kwa uhuru na haki kabisa ili kuwapata watu ambao watawakilisha vyema katika mashindano haya ambayo yatafanyika kule Iyunga. Wakati wa risala yako mambo ambayo yamegusiwa na mengi yakiwa ni mafanikio, lakini palipo na mafanikio hapakosekani changamoto mbalimbali. Nimeambiwa kuna changamoto za miundombinu, hasa viwanja katika maeneo yetu, lakini pia kuna changamoto ya walimu wataalamu hasa wa michezo katika maeneo yetu, na swala la michango pamoja na vifaa mbalimbali. Lakini niseme kwa niaba ya mkurugenzi pamoja na management ya halmashauri ya jiji la Mbeya, mambo haya tutaenda kuyafanyia kazi, na yale ambayo tayari tumeweza kama vile vifaa ambavyo tumeshanunua kwa kutumia mapato yetu ya ndani, lakini pia kwa walimu ambao wataenda kusoma, na swala la viwanja Ni kweli kwamba maeneo mengi ya halmashauri ya jiji la Mbeya yana changamoto ya maeneo kuvamiwa, lakini wawakilishi wenu walioko kwenye ngazi za halmashauri wanalifanyia kazi na wanapigania sana shule zetu zipimwe, ikiwa ni pamoja na kuzuia uvamizi ambao umekuwa ukijitokeza. Kwa hiyo naomba kwa niaba ya mkurugenzi niseme kwamba yale yote yaliyo katika risala hii yatafanyiwa kazi, na tunaamini mashindano mengine mwakani tutakuwa tumeshafanyia kazi baadhi ya changamoto ambazo tumeziwasilisha leo hii.
Naye kaimu afisa elimu msingi jiji Ali Liuye, mbali ya kuwapongeza washindi, amesema ana matumaini ya timu ya jiji kuibuka na ushindi kimkoa.
Na leo tulikuwa tunahitimisha kupata timu ya halmashauri ili basi tuende tukashindane mashindano ya mkoa. Nikuthibitishie mgeni rasmi kwamba pamoja na kuwa na timu kutoka kwenye kanda mbalimbali, lakini tulipokutana hapa hatukuwa na ukanda wowote. Tulichoangalia hapa ni kuipata timu ambayo itawakilisha halmashauri yetu kwa namna ambavyo tunatarajia tufikie mafanikio na tufanye vizuri. Kwa hiyo assessors wote, kwa maana waliokuwa wanachagua timu mbalimbali, hawakuangalia ukanda, waliangalia nani anaweza, na tukiwakusanya pamoja tunaweza kutengeneza timu ambayo itaipaisha halmashauri yetu.
Aidha, afisa michezo jiji la Mbeya Joyce Mwakifwamba amesema timu iliyochaguliwa itawakilisha vema kimkoa na kitaifa.
Naitwa Joyce Mwakifwamba, afisa michezo halmashauri ya jiji la Mbeya. Leo tulikuwa tuna fainali za mashindano ya UMITASHUMTA ngazi ya halmashauri ya jiji ambayo tumefanyia hapa katika shule ya msingi St. Mary's. Mashindano yamekwenda vizuri, watoto wameonyesha vipaji vyao, walimu wamejitahidi kuwafundisha watoto, na leo tumebahatika kupata timu ya halmashauri ya jiji la Mbeya ambayo itakwenda kufanya kambi katika shule ya msingi Sisimba kwa siku 3 kuanzia Jumatatu, na baadaye tarehe 27 tutakwenda Iyunga katika mashindano ya mkoa ambayo yatafanyikia katika shule ya sekondari Iyunga. Lengo la mashindano haya kama nilivyosema ni kupata watoto wazuri walioonyesha vipaji ili kushiriki mashindano ya mkoa, ikiwezekana mpaka taifa. Na ninaamini kwa timu niliyoipata, watoto wangu kama si nusu basi wote watatoka halmashauri ya jiji kuwakilisha mkoa mashindano ya UMITASHUMTA taifa. Watoto waliochaguliwa ni wanafunzi 100 katika michezo ya net, jumla yao ni wanafunzi 100, na michezo iliyoshirikishwa ni mpira wa miguu wavulana na wasichana, netiboli, mpira wa mikono wavulana na wasichana, mpira wa wavu wavulana na wasichana, riadha wavulana na wasichana pamoja na sanaa. Walimu waliochaguliwa ni 10.
Mkurugenzi wa St. Mary's Anusiata Ngonyani hakusita kutoa ushauri kwa wamiliki wa shule na serikali kwa ujumla.
Naitwa Mwalimu Anusiata Ngonyani, mwanzilishi wa shule za St. Mary's Campus ya Mbeya, na pia tulikuwa sisi ndio wenyeji wa mashindano ya UMITASHUMTA jiji la Mbeya. Shule yetu imechaguliwa kama kuwa kituo kwa sababu kweli tuna eneo kubwa sana, tuna viwanja mbalimbali vya michezo ambavyo hata jiji iliona kwamba ni vizuri wakaja hapa. Wito wangu tu kwa wadau wengine wa elimu, wanapotaka kuanzisha shule waangalie sana zile sifa. Sifa mojawapo ni kuwa na viwanja vya michezo. Kwa hiyo niende pia na kwa wataalamu wetu wa elimu, wasipende kusajili shule kwenye eneo dogo. Kwanza tunawanyima watoto haki ya kuchangamka kimichezo, kwa sababu mtoto lazima acheze. Kama hana sehemu ya kucheza muda wote anasoma tu, kwa kweli wanakuwa hawana ukomavu wote wa kiakili, sababu mwili ukichezeshwa ndipo ubongo unachangamka.
Ninaitwa Baraka Kisuda, ni mratibu wa michezo hii ya UMITASHUMTA ngazi ya wilaya kwa maana ya halmashauri jiji la Mbeya. Sisi kama halmashauri tumeshiriki vizuri sana kwenye michezo hii na kuwapata wanafunzi hawa kwa namna ambayo imetusaidia kupata wanafunzi bora kwa kila mchezo. Tumechagua wanafunzi ambao tunaamini wanaweza kushindana na halmashauri zingine kupata timu yetu ya mkoa, kwa sababu tumeshindanisha kuanzia ngazi ya chini kabisa ya shule, tumekuja ngazi ya kata, tumekuja ngazi ya kanda, na kanda hizo zimeshindana zikiwa 4, mbali na miaka yote zikiwa 11. Kwa hiyo tunaamini nimepata zao lililo bora kabisa ambalo tunaweza tukashindana na halmashauri zingine kupata timu bora ya wilaya.
Burudani ya ngoma ilihanikiza watazamaji katika ukumbi.
Amani